Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaitwa Augustine kwa jina langu. Mimi ni askofu wa huduma ya Kanaani. Niko hapa Mianzini. Nafurahi sana kuwa mbele zenu. Karibu katika nyumba ya Bwana. Hii ni siku njema aliyofanya kuliko siku nyingine zote. Siku ambayo ameifanya tukaiona, alisema tuishangilie na kuifurahia. Basi ni vizuri kwa sababu huu muda wetu ambao Mungu ametupa tunaifanya kama tutaiona tena, kwa sababu siku tuliyoiona ni hii, hatujui mambo ya nini ya kesho. Angalia rais wetu alivyokuwa anamtaja nini Bwana. Kila wakati alikuwa anasema hichi kiugonjwa hiki ndio tutakachokiogopa. Tusiangalie hii damu ya Yesu aliyoimwaga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi nilikuwa napendezwa na maneno yake ya kila kunapoitwa leo akimtanguliza nani? Mungu. Basi wakati tunapotoa huu muda wetu kwa Mungu, tusijali kwamba muda unafanya nini, muda unakwenda. Nawaambiaga waumini au wachungaji wenzangu ambao wako chini yangu, nawaambia saa 12 mtu akikwambia ninakuletea lile deni lako pale stendi, utamkata saa 11. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akakwambia njoo kanisani saa 12, utalala mpaka itafika nini? Saa 1. Lakini kwa hiyo wakati tuko mbele za Mungu tusijali, kwa sababu Mungu ndio ana nini? Uhai wetu. Yamkini ukachelewa, kumbe amekuepusha na nini? Na ajali. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa tusijali, kwa sababu hii ni siku nyingine kabisa ambayo ameifanya. Tukaja katika tukio hili, najua ni kitu hiki kimoja tu. Asingeweka hii madhabahu hapa, tusingekuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amempa mtumishi wake nguvu. Tunamuona ni mwanamke, lakini sio nani? Sio mwanamke, ni nani? Mwanamume wa nani? Wa mwanamume wa Yesu. Kama alivyomwambia Sulemani, nijengee nini? Nijengee nyumba. Sulemani akafanya nini? Akamjengea. Angalia ujasiri alio nao, ni kwa sababu anajitia nguvu kwa nani? Kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza 9 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 4. Aliyepata asome.
Ninasoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4 katika jina la Yesu ninasoma.
Amina. Amen.
Amina. Amen. Ikawa Sulemani alipokwisha kuijenga nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake Sulemani, naye akataka kuyafanya. Basi Bwana akamtokea Sulemani mara ya pili kama alivyomtokea huko Gibeoni. Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote, na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili, kufanya hayo yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu ni nani? Ni Sulemani. Sulemani alikuwa ni mtumishi wa Mungu kama wewe na mimi na huyu mtumishi wa Mungu alivyo. Angalia, tumefurahia ushuhuda wake jinsi gani alivyokuwa. Amesema amepita katika mambo mbalimbali, katika njia mbalimbali. Lakini sasa Bwana akamwambia hakika sasa ndio umefanya nini? Ndio umeanza kufanya kazi yangu. Kwa nini alikuwa anapita huko kote watu wa Mungu? Sulemani wa sasa ni nani? Sulemani wa sasa hayupo tena. Sasa alishaondoka. Ina maana Sulemani wa sasa ni mimi na wewe pamoja na nani? Pamoja na yeye. Kwa sababu ndiye maana Mungu akimwangalia sasa anaona kwamba Sulemani hayupo tena. Lakini Sulemani wa sasa ni nani? Ni Grace. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi, ni wewe. Kwa sababu gani? Anasema kwamba ikawa Sulemani alipokwisha kuijenga nyumba ya nani? Nyumba ya Bwana. Alikwisha kuijenga nyumba ya nani? Na Bwana. Na leo tunasema Grace amemaliza kuijenga nyumba ya nani? Ya Bwana. Ndio tuko mahali hapa. Asingemaliza kuijenga nyumba ya Bwana, tusingekuta tuko mahali hapa. Ungekuta uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yamkini, lakini alipomsaidia akamtia nguvu, ina maana sio kwa akili zake angeweza kufika wapi? Kufika mahali hapa. Na wachungaji wengi pia hawajaweza kufanya nini? Hawaja kufanya hili watu wa Mungu. Kumbuka saa hiyo Bwana anakuita. Mimi nilipoitwa nilikuwa nafanya kazi, lakini akasema acha kazi, fanya kazi yangu. Watu wa Mungu, usije ukaangalia mahali hapo. Unapoambiwa acha kazi ufanye kazi ya Mungu.
Unafikiri hizo hela zinatoka wapi? Unapita katika jangwa, lakini utaelekea wapi? Kanani. Utapata maziwa na nini? Na asali. Kwa hiyo pale jangwa katika unapopita ndiko Mungu anaangalia nini? Moyo wako, anajaribisha moyo wako. Unaacha kula chakula, unaacha kuwapa watoto. Mtoto wangu alikalia ndoo, unajua ndoo. Lakini ile hela unaipeleka wapi? Madhabahuni. Unanunua kitambaa, unanunua sehemu kama hiyo. Unaangalia cha kufanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mungu. Kwa maana hiyo unapita katika hali iliyo nini? Ngumu. Yule mtoto alikaa kwenye ndoo miaka 3, ule wa 4 ndio akakaa kwenye nini? Kwenye dawati, tena aliyopewa na nani? Aliyepewa na mwanafunzi mwenzake ambaye amefanya nini? Amehama. Lakini Mungu anakuambia huyu ndio atakayesoma. Anasema Mungu, huyu atasoma wapi? Mtu anakaa kwenye ndoo tena amefaulu kufaulu vizuri, kwenda shule hakuna ila kumpeleka nini? Shule. Tunakaa tuna baba yake ni nini? Ni Mungu amekuita. Huku nyuma ndugu zangu akasema angalia huyu eti ameokoka, kila siku ni Biblia anakimbia. Angalia mtoto anafanya nini? Ameacha kwenda shule miezi 6 ndio mtoto anakuja kwenda wapi? Lakini Mungu anasema huyu ndio nitakayemsomesha. Utamsomeshaje wakati wengine wamesha kwenda shule? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, kuna sehemu Mungu anafanya nini? Pale kuna nini? Kuna jangwa. Wakati anakupitisha pale jangwani, anaangalia ule moyo wako uko wapi, kwa sababu uzima wako, pumzi yako mimi ni naye. Kwa nini mtu anaingia bafuni, unasikia alikuwa anaoga bafuni alafu akafariki? Si ameingia mwenyewe? Lakini akaingia kule bafuni akafanya nini? Unasukuma mlango eti mtu ameanguka bafuni akafanya nini? Akaondoka. Wakati alikuwa ni mzima. Ina maana ule uzima wake Mungu alikuwa nani? Alikuwa nayo. Alimwambia yule tajiri aliposema kwamba nitakusanya vyote, nitaweka kwenye nini? Kwenye gala. Alafu nitaambia moyo wangu kaa, ule ufanye nini? Ufurahi. Aliposema ule ufurahi, nitasema nitapanua gala. Si mahindi nimepata mengi, si karanga nyingi, si maharage mengi. Sasa nitaweka wapi? Akasema nitasema sasa nitapanua gala. Hajamkumbuka Mungu. Alafu nikishapanua gala nifanyeje? Niweke kule kwenye gala. Alafu niwaambie moyo wangu, kaa sasa, furahi, pumzika, ule ufanye nini? Ule unywe ufurahi. Bwana akamwambia nini? Mpumbavu wewe. Usiku huu wataichukua roho yako. Na hivi ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Mwenzangu, umelima shamba lako, mahindi yamekuja. Sasa umeshaweka ukasema sasa nitanunua gari yangu, sasa nitakula, nitanunua, nitakunywa vizuri, nitakaa, nitarelax. Sasa hujasema baba, ngoja nikutolee ile fungu la kumi, ndio unionyeshe yale mahindi. Nikafanya nini? Nikapata. Ndiyo maana leo mtumishi wa Mungu akasema, baba, umefanya makubwa, acha nifanye nini? Acha nikushukuru. Acha niwaite wale wengine waone nini? Waone hichi ulichofanya nini? Ulichokifanya. Kwa maana hiyo watu wa Mungu, Mungu anapokuita, aliposema hivyo akamwambia, na usiku huu atachukua roho yako. Na hivi ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Bwana Yesu asifiwe. Wakina nani? Sio mimi nitachukua. Wanaitaka nini? Roho yako. Ina maana kumbe wangemshukuru ingeweka nini? Ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Ingesimamisha. Yule shetani ndio anataka kuchukua nini? Roho yako. Kwa sababu alisema ni mshtaki wetu anayetushtaki kila kunapoitwa leo. Kwa maana hiyo anakuja anasema angalia, Sulimbariki sasa amekutolea nini? Kwa hiyo anapata nini? Anapata nafasi, anapata nini? Anapata njia. Kwa maana hiyo Suleiman alipomaliza kumjengea, kitu gani alichokuwa anafanya watu wa Mungu ambayo alikuwa anafanya? Akasema Bwana, ikawa Sulemani alipokwisha kuijenga nyumba ya nini? Ya Bwana. Na leo tunasema amemaliza kufanya nini? Alipomaliza tu kuijenga na kuya nyumbani ya nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake Sulemani, mambo yote yaliyofanya nini? Yaliyoingia. Yamkini mtumishi wa Mungu alipoanza, watu wa Mungu, alianza kwa shida, yaliingia moyoni mwake, ndipo akaweza kufanya nini? Akaweza kufanya. Yasingekuwa yameingia moyoni mwake angeweza kufanya. Lakini kule kote alikokuwa anatembea, ina maana alikuwa pamoja na nani? Na Bwana. Bwana anamwangalia tu. Akasema hakika huyu amejifanya nini? Ameingia kwangu kwa nini? Kwa miguu miwili. Mwili wote ameingia nao huku kwangu, mimi nifanye nini? Nimfanye. Sasa akamwafanya nini? Akamwambia yale yote yaliyoingia wapi? Moyoni mwake. Akasema akataka kuyafanya. Akataka kuyafanya. Mstari wa pili, basi Bwana akamtokea Sulemani mara ya pili Kama alivyomtokea huko Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana alikuwa ameshamtokea mara ngapi?
Amen.
Mara ya kwanza. Unapoanza kuokoka mtu wa Mungu, unapoanza kusikia kiu ndani ya moyo wako, unapoanza kusikia huku ndani kunafanya nini? Kunasumbua. Kila ukikaa hivi unataka ufanye cha Mungu. Mwanadamu naye yuko hapo nyuma yako, shetani naye yuko wapi? Hapo nyuma yako, anakuzomea, anakuambia unaenda huko unafuata nini? Unatuacha sisi huku na sisi tulikuwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakufuata, lakini moyo wako umeelekea wapi? Moyo wako umeweka wapi? Sulemani hapa alikuwa ameweka moyo wake kwa nani? Kwa Mungu. Ikaingia ndani ya moyo wake, Baba, yani hata ungenipatia tu nikakaa kisehemu tu nikakuimbia hapo Baba, nikaeka hapo makao Baba. Kwa hiyo imeingia ndani ya nini? Ndani ya moyo wake, mpaka Bwana alipofanya nini? Angalia huko kote alikosunguka. Si alikuwa kwa Filifosi. Bado huku ndani kulikuwa kunafanya nini? Kunasumbua. Lakini sasa ilipoingia akamwambia sasa nitafanya nini? Ni wapi Baba nitakapokuwa? Anapoingia unaanza kuomba, unalala huko magotini, ni kulia, ni machozi, ni makamasi, nini, unamlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna madhabahu ya aina nyingi. Kuna madhabahu ya aina nyingi. Kuna madhabahu ya mila, kuna madhabahu ya shetani, kuna madhabahu ya mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu ya waganga pia. Kule kwetu kuna madhabahu ya nini? Ya mizimu. Kuna madhabahu ya nini? Ya Mungu. Sasa unachagua madhabahu gani? Pale madhabahu unapokaa ni pale Mungu ambapo yuko. Ni Mungu wa namna gani? Kuna Mungu asiyefanya nini? Asiyejulikana. Pale kwetu wakati wameweka yale masale pale, unakwenda pale na pombe, unaenda pale mbege yako umebeba maziwa, umebeba na damu unaweka pale. Alafu unaongea na mtu asiyefanya nini? Usiyemuona. Mbona tunaenda pale tunaamini ni mtoto wako, labda Mungu amekubariki mtoto. Sawa. Kule kwetu Mungu anafanya nini? Sasa amekupa mtoto. Lakini kabla hujaingia pale ndani, umetoka hospitali na mtoto wako, unakuja unaambiwa kaa pale mlangoni. Ni nini wanataka? Ni agano la nini? La mizimu. Wanakwenda wanachukua mbuzi. Unajua mbuzi wa namna gani? Sio mweupe, sio mwekundu. Mbuzi nani? Mweusi. Kwa nini wanataka huyo mbuzi mweusi? Sikiza hilo. Wewe fikiria Mungu amekupa mtoto wako. Mwingine anatafuta mtoto hanakosa. Anafanya operation anakosa. Anahangaika kila hospitali anakosa. Anakwenda mpaka kwa waganga anakosa. Lakini wewe Mungu amekupa nini? Mtoto. Bala amekupa ule mtoto umekuja naye unasikia pale pale. Nini? Kuliko amkosa huyo mbuzi, wataenda mpaka kwa jirani. Nini wanatafuta? Mbuzi mweusi. Utakuta ili sikio limekatwa. Ili sikio wakati anapokata anatafuta nini? Damu. Bwana Yesu asifiwe. Ile damu anayotafuta anaanza kumpaka nani? Mtoto. Kwenye mdomo, kwenye paji la uso, alafu ile nyingine ndio anamimina, anasema huyu mtoto tumekukabidhi naye mbuzi. Si mmemkabidhi kwa halali, tena mkamkabidhi kwa agano la nini? La damu, mbuzi. Ndio maana unaona sasa ni nani atakayemlinda? Si Mungu amekupa, lakini unakuja kukabidhi mtu aliyefanya nini? Aliyekufa. Kwa maana hiyo watu wa Mungu, ndio maana Mungu anataka umjengee nini? Madhabahu. Ikianza madhabahu yako hii, halafu ikaenda pale ambapo unafanya nini? Jinsi alivyofanya nini? Alivyokuita. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mtumishi wake Grace.
Amen.
Amesimama, amepambana na Mungu akafanya nini? Akamsaidia. Hata sasa hivi ukisema ni wapi huko, anasema niko pale. Ukija pale ofisini kwangu utafanya nini? Utanikuta. Madhabahu ya Bwana iko wapi?
Pale.
Pale. Una shida zako, moyo wako umesinyaa, umekata tamaa, ukaja kumwambia mtumishi wa Mungu, hebu ona tu hapo ninapopita ndugu yangu, maisha yangu yamekuwa magumu, nimeangalia kila nikiangalia pande zote ni nini? Ni ukuta. Lakini unapokuja akasema kitu gani mtu wa Mungu alipomfurahia nani? Suleiman. Akamwambia yale maneno aliyaingia, yaliingia ndani ya moyo wake. Alipoingia ndani ya moyo wake akafanya nini? Akamwambia hakika nijalie nifanye nini? Nikujengee madhabahu. Na alipokuwa mwaminifu akajenga madhabahu. Alipomaliza kujenga akamwambia sasa baba, nimefanya nini? Nimemaliza kukujengea hii madhabahu. Alipomaliza kujenga na ile ya kwake tena akafanya nini? Akaweza tena kumjengea nyumba ya nini? Ya mfalme. Kwa maana hiyo tunaamini Grace amejenga mahali hapa. Amesema sasa hata mtu akija atafanya nini? Akaita wachungaji wakaja. Si akafurahia, wameweka miguu yao mahali hapa, sio kwa ajili ya kitu kingine, bali ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mungu, madhabahu ya Mungu, ambapo moyo wako utafunguliwa, ambapo pale ulipokata tamaa utapata faraja, ambapo wamekutupia pepo huko unakuja, akasema katika jina la Yesu akafanya nini? Pepo likaondoka, likasema kule kuna moto. Mwingine alisema nimesahau nikaingia huku kanisani, nimesahau nilikuwa napita tu nikasahau nikaingia hapa, nisameheni tu nifanye nini? Niondoke. Ni kitu gani kinachofanya nisamehe niondoke? Kwa hiyo ni zile nini? Nguvu za nani? Nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo wakati Mungu amefanya kitu cha namna hii, na sisi tunamwambia Mungu asante Baba, kwa sababu tumefanya nini?
Amen.
Tumeelewa, tumeona Kwa sababu imani ni kitu kisichofanya nini? Kisichoonekana. Yamkini kipindi kile tulikuwa tunamuona tu nani ni Grace anaimba anafanya hiki, lakini ndani yake kunafanya nini? Mungu anaenda kupatengeneza. Kwa hiyo ukivuka hapo, mtu wa Mungu, unapata kinini? Unapata kile cha kwake. Kwa hiyo akaendelea kusema kwamba katika ule mstari wa 3 akasema basi Bwana akamtokea Sulemani mara ya pili. Kwa nini? Ina maana mara ya kwanza kama alivyomwambia huko Gibeoni. Mstari wa 3, Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya nini? Nimesikia. Kwa nini amesikia? Ina maana mtu akikuita Maria, hujasikia, si unaenda tu. Maria, hujasikia, si unaenda tu. Maria, nimefanya nini? Nimesikia. Sasa yeye alikuwa anafanya nini? Anamlilia Mungu, nitafanyeje? Kwa hiyo Mungu akafanya nini? Akamsikia. Ni mara ngapi Grace amelala chini? Ni mara ngapi amelala kwenye maombi? Ni mara ngapi anakesha kwa ajili ya nini? Anakesha kwa ajili ya kitu gani? Mpaka Mungu alipofanya nini? Alipomfikisha mahali hapa. Na alipoona hivi akasema, hakika Bwana, hapana. Ngoja tu nifanye nini? Niseme, nikushukuru. Watu waone nini? Ule ukuu wako. Sasa akamwambia kwamba Bwana akamwambia, nimeyasikia nini maombi yako. Ina maana nilikuwa sijafanya nini? Nilikuwa sijasikia. Lakini sasa nimefanya nini? Nimesikia kwamba unataka kunijengea madhabahu yako. Sio madhabahu ya shetani, sio ya mizimu, sio ya mila, bali ni nini? Ni madhabahu ya kwangu. Kwa nini nimekuwekea madhabahu ya kwako? Akasema Bwana, nimeyasikia maombi ya nini yako na nini na dua zako. Je, wewe Mungu amesikia maombi yako na dua zako? Ina maana kuna saa Mungu anafanya nini? Anakaa na kuangalia. Kuna saa Mungu anakusikia, na akisikia anafanya nini? Anakujibu. Akaendelea kusema, nimeweka jina langu humu milele. Tena akasema ulizozitoa dua zako mbele zangu, nimeitakasa nyumba hii ulioijenga. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya nini? Ameitakasa nyumba ya nani? Nyumba hii iliyofanya nini? Iliyojengwa. Nimeitakasa. Kwa hiyo kwa sababu nimeitakasa, ni kitu gani kitakachoendelea? Jinsi unavyoomba watu wa Mungu, ndani ya mioyo yetu tufanye nini? Tujitakase. Tutakase maisha yetu, takasa watoto wako, takasa familia yako, takasa kazi yako, takasa maisha yako. Mwambie Mungu, nimekuja kwako. Maadamu umeniita. Sulemani alikujengea nini? Nyumba baba, ukafanya nini? Ukaitakasa. Unapoitakasa ni kitu gani mtu wa Mungu ambacho kinachokuwa? Akasema nyumba yangu nimeitakasa nyumba hii ulioijenga ili niweke jina langu humu milele. Aweke nini? Jina lake milele. Kwa hiyo hata mtu akipita kule barabarani atasikia jina la Bwana linafanya nini? Linaitiwa hapa. Hata kama ni mlevi anapita kule, akisikia mnasifu na kuabudu anafanya nini? Anasogea. Ndiko maana watu walevi wengi wanafanya nini? Wanaokoka. Hata mimi nilikuwa mlevi sana. Nikafanya nini? Niliposikia nyimbo sifa na kuabudu ile inafanya nini? Inavuta. Kwa nini? Hujasikia hapa kuna baa iliyowekwa. Hujasikia wanapiga ramli. Nimesikia nini? Nyumba ya nini? Nyumba ya Bwana. Akasema ataweka macho yake. Ataweka nini? Macho yangu. Akasema nimeitakasa kwanza, nimeitakasa nyumba hii ulioijenga ili, kwa nini aitakasa? Akasema ili niweke jina langu humu milele. Aweke jina lake milele, sio siku moja, bali ni nini? Ni milele. Sasa mimi nitaje piga piga, nikaenda kuleta nini? Jogoo. Mimi nimemaliza mwaka sijawahi kula kuku, lakini nikapeleka kwa nani? Kwa mganga. Kufika paka akaniambia leta na nazi. Nikapeleka zile nazi na jogoo. Si ameenda kuunga mboga. Nimeanza kumpelekea hata mtumishi wa Mungu, nikapeleka kwa nani? Kwa mganga. Nikaona alikuwa amekaa hivi, huu ni mlango, si tumekaa hapo. Akakata lile kuku kile kichwa kikakimbia namna hii. Alafu lile akalisukuma hivi. Nikaona mkono umepita namna hii. Zile nazi akaniambia mama, nazi tano mwenzangu nakupika mpaka ile nazi tano. Akaniambia hapana, hizi nazi ni za mviringo, nataka nazi iliyochongoka namna hii. Kwa hiyo hizi hasifai tena. Kwa hiyo nafikiri unarudi nazo, unaacha wapi? Pale. Nikaenda kwa mwingine akaniambia leta nini? Mbuzi. Mbuzi wa nini? Ili mtoto aweze kupona. Ni unahangaika na nini? Nini mtoto aweze kupona tu. Nikahangaika kwa nani? Kwa wanadamu. Kumbe amewekewa mapepo. Pepo yalikuwa ni sita. Pepo la kufilisi. Mwishoni akaja akawekewa pepo la nini? La mauti. Nilizunguka watu wa Mungu, mwishoni nikasema sasa mama, kama unakufa, kufa kama yule mwingine.
Maana yake sasa niende wapi? Ndio nilimwambia Mungu, ukimponya huyu mtoto wangu nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Si nilipita kila mahali. Halafu lile yai la bundi nilipopeleka kiendea pori, sikuona hata lile yai. Sikuliona lile yai ameleta, bali niliona tu amechukua majani yote kama haya tuliambiwa tuchemshe, akaweka kule jikoni, alafu akaweka jiwe kikubwa namna yake, akaweka kule jikoni kikaungua, akaja akakitumbukiza wapi kule, mvuke ule ukapanda. Lakini kuku ameshakula baba, nazi ameshachukua baba. Sasa mimi sijala, lakini nampelekea. Niko nilikosema Mungu, ukimsaidia huyu mtoto utafanya nini? Nitakutumikia. Nimetoka siku hiyo nimekuja na baba mmoja akaniambia nenda kwenye maombi. Kwenye maombi najiuliza, unajua mtu ukimwambia okoka anakuwa na roho ngumu kuliko kumwambia twende kwa mganga. Ungeniambia twende kwa mganga, nikakwambia, akikuangalia tu kwenye mkono hivi anakuambia kila kitu, nitakuwa rahisi kwenda na wewe. Lakini ukiniambia twende kwa Yesu, nasinya huko kwenye maombi naenda kwa mwishoni nilipochoka kabisa sasa, nikampeleka hospitalini. Daktari akaniambia, mama, huyu mtoto amechoka vidonda vya tumbo, mrudishe nyumbani, akifa basi. Shuleni akaambiwa rudishe nyumbani, akifa basi. Akarudi pale nyumbani sasa anakaa kama nani? Kama seseta. Ni nini mtu wa Mungu? Nilikuwa sijawahi kuona madhabahu kama hii kwamba Mungu anafanya nini? Anaweza. Niliposema hivyo, nilipomkabidhi Mungu, alipoenda kwenye maombi ndio akaanza kulia. Kwanza kulia, mapepo yakaanza kufanya nini? Sisi tumetumwa na fulani, tumetumwa na fulani, tumuondoe huyu mtoto mwezi wa 5. Kipindi hicho ni mwezi wa 4, mwezi wa 5. Kitu alichosema sema hata kama ungeenda mpaka Sumbawanga usingetoka kwa huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, ukimpata Mungu songa mbele. Mungu anawasawazisha.
Amen. Amina.
Wakati tunapomjengea madhabahu, anasikia furaha, anasikia amani kwa sababu anaona na ile mizimu nayo sinaenda. Kwa sababu gani? Nilimkabidhi kwenye nini? Kwenye mizimu na nini? Alali kabisa na mbuzi mweusi. Si halali hiyo. Mtu amekupa kabisa na sadaka hii amekupa ni ya kwako. Sasa si unabeba kila wakati unaenda nayo. Hata ukijifunga Mungu akwambia njoo, ile nini? Ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo tunapomjengea Mungu madhabahu, alipomjengea hapa akasema na macho yangu yatakuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa nimefanya nini? Nimesikia. Hata leo tunasema kwamba Mungu amefanya nini? Amesikia. Yule mtoto alikuja kupona kwenye nini? Kwenye maombi, yakakiri, yakaondoka. Nikabaki siku hiyo nikamuuliza Mungu swali moja tu, Baba, kumbe wewe ulikuwepo? Kwa nini uliniacha mimi nikapeleka yule mbuzi? Kwa nini uliniacha mimi nikapeleka yule kuku jogoo mweupe? Nikarudi jogoo, alafu anataka wa rangi moja. Alafu akisasa anakula jogoo mweusi, amekula jogoo mweupe, amekula mbuzi, yai la buri. Sasa mimi nabaki na nikamwambia, wewe baba wewe ulikuwaga wapi? Lakini hapo nilikuwa nafanya nini? Napitishwa. Kitu alichosema unajua ni nini baba? Amenipitisha kote. Ili nikija nikikutana na wewe ukiniambia tena nikwambie niende wapi? Acha nisimame hapa kwa nani? Kwa Yesu. Akanipitisha kila mahali watu wa Mungu, mpaka nilipokuja nikaacha.
Amen.
Nilipoacha sasa nimeingia kwenye wokovu. Wacha umaskini uingie. Ni nini? Ni umaskini. Maana yake unatembea pale jangwani, Mungu anakuangalia, je, unarudi nyuma au utasonga mbele? Huku nyuma nirudi wapi baba nikikumbuka zile kuku? Si afadhali ningemletea mtumishi wa Mungu kama huyu hapa. Akala, alafu akishakula yule kuku, akasema baba nakushukuru kwa sababu ya nini? Ya huyu aliyeleta hii sadaka leo nikapata kuku. Nikala kuku, lakini napeleka kwa mganga. Mganga ambaye kesho naweza kwenda kukuta amefanya nini? Amekufa. Ndio maana hapa akasema na macho yangu yatafanya nini? Yatakuweko hapa. Yakiwa hapa macho yake. Ukija huku nina shida zangu, pepo limenikamata, jini limenikamata, mila nikiingia ikikutana na yale macho yake nifanya nini? Aseme a pale sifanya nini? Pale sikanyagi. Mwingine nilisogeza eneo tulinunua mwisho hapa, nikausogea kwangu, nikafanya nini? Nikaongeza, nikasema huko hakutakuwa na nini, akiuza huko sintapata sehemu ya kusogelea. Kwa hiyo nikafanya nini? Nikamwambia baba nihesabie 1 2 3 mpaka pale niliponunua. Akaenda kwa mganga akasema nitamuua yule mama kabisa. Sasa mimi nimeshaokoka. Alipoenda akaja, nikasikia anapita huko juu. Nikasema katika jina la Yesu. Niliporukia chini nikaomba, alikuwa kipindi hicho na mume wangu. Niliporukia chini nilianguka. Kesho yake namsalimia, kwani ananisalimia tena? Anaitika tena. Ukimsalimia na kwa Mungu kaka nakuangalia. Nikasema tulikuwa wote nini tena mwenzangu? Akasema kwani hamjui kitu mlichokifanya? Nikamwambia kwa nini nimefanya nini? Kwa nini unafikiri saa hiyo inakutuma kwamba mtu anaweza kufanya hivyo? Mtu mmekaa naye namna hiyo. Alipoenda sokoni akasema huyu nitaka kufanya nini? Yule ni mchawi mkubwa. Ni mchawi mkubwa kabisa. Nilienda kwa yule mganga wangu Tanga kule Sumbawanga. Nilipoenda Akasema huyu afai kabisa. Toka mama, toka mama. Ana kile kitabu, ameshika kile kitabu. Kwa hiyo afanya nini? Afai. Kwa hiyo huyu ni nani? Afai hata kusalimia ni nani? Ni mchawi kabisa. Nikasema watu wa Mungu, hii kitu ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini yule mganga aseme ameshika nini? Ameshika kile kitabu. Akaenda akawaambia wale wa mama, yule mama anasema ameokoka. Nimeenda akamuuliza, kwa nini ulitaka kumuua? Wewe kwa nini ulimuua? Akasema kwa nini nilitaka kumuua? Kwa sababu kwa nini ameongeza eneo asiniambie? Sasa kama wewe umenunua kwako, si nao ongeza eneo. Akasema ameongeza eneo, sikufanya nini? Sikumwambia mimi niliongeza, maana niliona mwingine anakuja kununua na mimi nikafanya nini? Nikamwambia japo sina hela lakini nitakupa, nafanya nini? Niongezee hapo. Kwa nini aliongeza eneo hajafanya nini? Hajaniambia. Kwa hiyo ndio maana nilitaka kufanya nini? Kumuua. Lakini yule mganga tulimuua yule fulani. Alipoenda akasema yule ana nini? Ana kile kitabu, kwa hiyo siwezi. Naomba fanya nini? Naomba utoke. Walipokuja nikasema kumbe wakati usiku umelala mwenzangu ambaye anakuonea wivu afanya nini? Alali, anaangalia maisha yako. Ndiyo maana akasema macho yangu yatafanya nini? Yatakuwepo hapa. Kwa hiyo watu wa Mungu, katika nyumba hii siku ya leo, Mungu anasema macho yake yatafanya nini? Yatakuwepo. Na nini? Macho yake yatakuwepo nini? Siku zote yatakuwepo. Atatakasa nyumba hii uliofanya nini? Ulioijenga. Niweke nini? Jina langu humu milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapa siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni nyumba ya Mungu siku zote. Lazima basi siku ya leo tunamwambia Mungu asante kwa sababu Grace anakushukuru, anasema ameona. Akaita na mashahidi, baba umeona kule ambapo nilikuwa naomba. Basi tunaomba malaika wazingire hii nyumba, macho yake kila kunapoitwa leo yawepo, na masikio yake afanye nini? Yawepo, yaweze kufanya nini? Yaweze kusikia. Kwa sababu mtu akiziba masikio hawezi kufanya nini? Kusikia. Lakini anasema macho yangu yatakuwepo milele na masikio yangu yatafanya nini? Yatasikia. Tena nimefanya nini? Nimeitakasa, ili ukiingia pale ni mchafu fanya nini? Utakasike. Bwana Yesu asifiwe. Na jina la Bwana libarikiwe.
Amina.